Hello, hello, hello. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Karibu katika kipindi mahususi kabisa Glorious Talk ya Next Level Mentality. Mwaka 2023 unaendelea kuwa ni wa baraka sana kwako, kwetu pia, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu anazungumza nasi na ameandaa vitu vingi vikubwa kwa ajili ya kuvuka huu mwaka tukiwa salama kabisa mpaka tunafikia 2023 mwishoni. Najua utakuwa na testimony. Ninaamini kwamba Mungu ameendelea kuzungumza nawe na siku ya leo tena yuko tayari kuzungumza pamoja nasi. Ni Ijumaa tulivu kabisa ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kulisikia neno lake na nini amekiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Ndani ya nyumba nipo na mchungaji Pastor. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, my brother. Amen.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Unajua generation hii vijana wakituona tumevaa t-shirt na jeans wanasema ya hawa ndio angalau tunaweza kwenda nao, lakini wazee akituangalia wachache wanatuelewa.
Yeah. Wachache sana. Wachache sana, of course. Yeah.
Wanategemea pastor lazima uje umepiga koti sio fanya nini, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, and we thank God for the opportunity ambayo ametupa kumtumikia katika umri huu ambao tuko nao.
Yeah. Yes, of course, kabisa. Kabisa. Yeah. Yeah. Amen.
Pastor Leonard, mtazamaji anayekutazama kwa mara ya kwanza kabisa anatamani kujua Leonard ni nani, yuko wapi, Leonard anafanya nini?
Yeah. Yes. Wow.
Kwa ufupi kabisa unaweza tukazungumza machache kwa ajili ya wanaokusikiliza kuweza kufahamu kwamba Leonard ni nani.
Amen.
Yes.
Wow, neema na amani viongezeke kwako katika jina hili zuri la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Ninao furaha sana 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 kuwekwa mahali hapa. Thank you so much, my brother.
Yes.
This is a very, very wonderful opportunity that I really, really never expected.
God bless you.
Kuanza mwaka nikaanza na jambo la namna hii.
Wow. Wow.
It's a glorious. Really, hii inaniambia kwamba kweli niko katika mwaka mwingine wa faith mentality, attitude ambayo itaweza kutuvusha 2023 na kuingia 2024.
Yes.
Ninaitwa Pastor Leonard Kyamba na ni mtumishi wa Mungu. Ninampenda sana huyu Yesu, lakini Mungu amenipa neema ya kutumika katika huduma na kanisa la Cross Life Mission Network.
Wow.
Hii ni huduma ambayo tuko kwenye mission moja ya kuwafanya wanafunzi wa Yesu au kuwafanya watu wote waliomwamini Kristo kuwa wanafunzi wa Yesu, na wakisha yafika hatua ya kuwa wanafunzi wa Yesu waingie katika utumishi.
Okay. Okay. Wanafunzi wa Kristo, yes. Oh yes.
Kwa tunahitaji sana watumishi wa msalaba, tunahitaji sana watumishi wa uzima uliomo ndani ya Kristo Yesu.
Yes.
Tunahitaji sana watumishi wanaoweza kuzungumza siri za Mungu ambazo tayari zimeshafunuliwa katika Kristo Yesu.
Yes, yes indeed.
Kwa hiyo ndo maana ya Cross Life, ujumbe wa uzima msalabani. Huu ndo ujumbe ambao tumeushikilia na ndo ujumbe ambao tunatembea nao.
Wow. Wow.
Kanisa liko hapa Dar es Salaam, eneo linaitwa Sinza Mapambano, karibu na Sinza shule ya msingi ya Mapambano.
Mapambano, yes.
Ukifika pale kuna gym inaitwa Powerhouse Gym, na ukifika katika hiyo gym, nyuma hiyo gym kuna eneo ambao tunafanya ibada zetu na fellowship zetu hapo.
Yes.
Lakini pia we have a campus iko Mwanza, ambayo kwa yule ambaye yuko Mwanza, mahali popote ulipo Mwanza, tunaweza tukakuelekeza mahali gani pa kwenda kumwabudu Mungu pamoja na sisi ukiwa huko.
Okay. Okay. Wow. Wow.
Yes.
Pastor Leonard.
Yeah.
Pastor Leonard ni mwandishi, ni nani?
Yeah.
Okay. Kuna package fulani hivi ambayo sijaisikia pia.
Package. Yeah. Okay.
Yes.
Well, professionally mimi ni mwanasheria.
Okay.
Yeah, ni mwanasheria na ninafanya kazi.
Yeah. Okay.
Yeah, unajua Mungu aliponiita hakuniambia niache kazi.
Okay.
Na of course kipimo cha kuitwa na Mungu sio kuacha kazi. Kama vile ambavyo tulisikia, tunaamini wazee wetu kwa kipindi hicho walitembea na Mungu kwa sehemu, lakini pia Mungu anatembea na kizazi hiki kwa sehemu yake kulingana na kipawa cha maarifa ambayo ameyafunua katika Kristo Yesu.
Yeah. Okay. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo mimi ni mwanasheria, lakini pia mimi ni mwandishi wa vitabu. Mpaka sasa nimeandika vitabu vitatu.
Yes. Wow.
Kitabu cha kwanza kinaitwa Awakened Person.
Yes.
Kitabu hiki kwa Kiswahili kinaitwa Mtu Aliyeamka, kimeandikwa katika version ya lugha tatu. Version ya kwanza ni lugha ya Kiingereza, version ya pili ni Kiswahili na version ya tatu ni Kifaransa.
Okay.
Lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa The Ministry of Life.
Okay.
Kimeandikwa kwa version mbili, kuna version ya Kiingereza na version ya Kiswahili, Huduma ya Uzima.
Wow. Wow. Wow.
Lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa The Kingdom Profile. Kitabu hiki ni sura ya ufalme.
Okay.
Ninazungumzia habari za ufalme wa Mungu, ufalme usioonekana, ufalme ambao ni serikali ya Mungu tuko nayo hapa, ilikuwa inaugurated na established na Kristo Yesu mwenyewe katika kanisa.
Yes.
Tunazungumzia habari hizo. Kimeandikwa katika version mbili, version ya Kiingereza na version ya Kiswahili.
Yes.
Ya, kwa bahati mbaya Sana hapa sija navyo, vimeisha, lakini neema ya Mungu ipo, tutaweza kuvipata.
Okay. Mtu akitaka kuzipata pia vinapatikana hapo.
Of course, mtu akitaka kunipata anaweza akaniona mimi mwenyewe moja kwa moja.
Okay. Wow.
Yes, hata akiwasiliana na wewe naweza tukapata.
Contact nadhani inapita hapo ya mwalimu Pastor Anthony Lenhard Kyamba.
Yes, itapita, yeah. Yeah. Tony. Yes.
Mungu akubariki sana, Pastor.
Kyamba. Amen.
By the grace of the Lord we are privileged to have you here today and tunamshukuru sana Mungu.
Hallelujah. Amen.
I hope I see that the Lord is taking us to another dimension katika kumjua yeye, katika kumuelewa yeye, katika kumfahamu kupita fahamu za kawaida, ndivyo Bwana anavyosema kupita.
Yeah. Yes, indeed. Indeed, indeed, indeed. Yes. Yeah. Hallelujah. Yes.
Kumbe kuna level za fahamu zinatofautiana.
Kuna levels za fahamu.
Yes. Sasa hizo fahamu ndio nadhani Mungu atatupeleka mbali zaidi sana.
Yeah.
Karibu sana leo.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo natamani sana watu wavielewe ya tukiwa tunauanza huu mwaka vizuri, maeneo ya imani na upendo na ni dimension ambayo I hope there is a lot that is hidden ambacho kikiwa revealed today kitatusaidia kutembea majestically knowing that the Lord is having us.
Oh, wow. Imani na upendo. Yes. Yeah.
So the basic directions to start this 2023, natamani uguse kwenye hayo maeneo mawili. Karibu sana.
Wow. Ooh, this is very powerful. One amongst the very, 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 very wonderful subject ever been taught na halitaacha kuja kufundishwa ni imani. Na kama ukiniuliza, ukinipa nafasi ya kuweza kuidogosha Biblia katika neno moja, nitaweza kuidogosha Biblia katika neno linaitwa upendo.
Yes. Okay.
Naam. Na huyu ni Mtume Paulo anazungumza, anasema kuna mambo matatu lakini lipo kubwa moja ambayo linafunika haya mengine yote ambalo ni upendo.
Kubwa moja, yes, analo ni upendo. Yes. Yes.
Sasa you will come to understand and you will come to wonder kwa nini anayataja matatu alafu analiacha moja, upendo. Utakuja kusikia hapa mbele. Lakini ninafurahi sana kusikia habari za imani zinapofundishwa sehemu tofauti tofauti. Na msingi wa Ukristo, kama nikitumia lugha ya dini ya Ukristo, japokuwa Ukristo sio dini, lakini nikisema msingi wa Ukristo umefungwa katika imani.
Okay.
Na imani haiwezi kazungumzwa pasipo pendo.
Okay.
Ili imani iwe thabiti ni lazima kuweko kuna pendo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema maneno haya: kwa maana jinsi hii, jinsi hipi ya Mungu kumtoa mwanaye wa pekee, si ndio hivyo eh?
Yes. Jinsi hii. Yes. Yes.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, love, hata akamtoa mwanaye wa pekee.
Aliupenda ulimwengu, ya mwanaye pekee, yeah.
Kwa hiyo kilichomsukuma Mungu kumtoa mwanaye wa pekee, it was love, right?
Okay. Okay. Yes.
Hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu that's faith.
Kila mtu amwaminie. Okay.
Now, kuna vitu viwili hapa vinazungumzwa. Kuna kitu cha kwanza ambayo ni force inamsukuma Mungu kuweza kumtoa mwanaye.
Yes. Yes.
Lakini ili huyu mwana aweze kuleta matokeo ya uzima wa milele ni lazima kuwe kuna another reactive au another reception ya kuweza kupokea pendo.
Lazima kuwe na yes. There we are. There we are. Yes.
That means you cannot receive the love of God without faith. The love of God is null without faith. But I have a good news.
Yes.
Hata hiyo imani ni kipawa cha Mungu.
Yes.
Now, anaposema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, that's love, hata akamtoa mwanaye wa pekee. Manake Mungu alisukumwa na upendo kumtoa mwana. Sasa hiki kitu unachokiona kwenye Yohana ndicho kitu kinachoonekana kwenye Mwanzo unapomuona Abraham anamtoa Isaka.
Yes.
Abraham alisukumwa na imani kumtoa Isaka kwa sababu aliamini yule Mungu aliyempa mtoto Isaka akiwa katika hali ya uzee ndiye atakayeweza kumpa mtoto mwingine hata kama Isaka angeondoka.
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes.
Lakini tofauti kwa Mungu, anasukumwa na pendo.
Na upendo, yes.
Kwa hiyo tafsiri ya imani ya Ibrahim kwa Mungu ilikuwa ni tafsiri ya pendo.
Okay.
Unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo anasema hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Sasa ili pendo hili ambalo ni Kristo liweze kupokelewa na kila mtu, ni lazima mtu aweze kuamini. Na ndio maana Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Kwa neema.
Tafsiri ya neno neema manake pendo.
Yeah. Yeah.
Right? Mmeokolewa kwa pendo, mmeokolewa kwa kupendelewa. Hamkustahili kuokolewa, lakini mmependelewa kuokolewa.
Wow. Yeah. Yeah.
Haukustahili kuingia 2023, lakini umestahilishwa, umependelewa kuingia.
Yes.
Sasa usiniulize ni kwa nini Mungu amekupendelea. Unanielewa? Umeokolewa, umeingizwa 2023 kwa kupendelewa. Now, to act kwenye 2023 you must act with faith.
Yes.
Without faith huu mwaka kwako utakushinda. Kwa hiyo unakuja kuona nikimalizia hapo wanavyosema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee amwaminie awe na uzima wa milele.
Sasa unakuja kuona uzima wa milele ni matokeo ya pendo na imani.
Yeah.
Right? Ni matokeo ya neema na imani.
Yeah.
Ili mtu aweze kupata uzima wa milele ni lazima kwanza aweze kupokea pendo, aweze kupokea neema.
Yes. Yes.
Anapokea neema kwa namna gani? Kwa imani.
Okay.
Kwa hiyo safari yote ya mwamini na Ukristo wote umefungwa katika kitu kinaitwa imani.
Okay. Okay.
Ujumbe tulionao ni pendo, lakini limefungwa katika kitu kinaitwa imani.
Yes. Imani.
Ili uweze kuliexperience pendo, kumpenda Mungu usiyewahi kumuona, kumpenda Yesu ambaye umesikia habari zake kwenye Biblia, unatumia imani.
Yes.
Na chanzo cha imani ni nini? Ni kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo.
Neno. Yes.
The information of God, the right information of God. Now listen to me very careful here. Information is a whole. Thoughts ni sawa sana kusema mawazo au fikra.
Sawa.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kusikia, yes. Kwa neno.
Manake imani ni neno. Hakuna imani pasipo neno.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kimo cha imani kinategemea, kina ulinganifu wa neno ambalo mtu amesikia.
Kinakuwa Yes.
Right?
Yes. Yes.
Nikiwa nina maana hii, taarifa zozote ulizozisikia kuhusu chochote zinatengeneza imani. Haijalishi ni imani ya namna gani. Mtu aliyekufa na ukimwi ameamini, ndio maana amekufa na ukimwi.
That is too deep. Yes, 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 yes.
Let me speak very very careful here. Chanzo cha imani ni kusikia. Neno la Mungu, logos, ni taarifa.
Okay.
Na huyu Yesu tunayemzungumza ni taarifa. Kwa hiyo kinachoumba imani ya mtu ni taarifa. Taarifa za nani? Za Kristo. Kwa hiyo mtu anaposikia kwa habari ya Kristo, kama hapo unavyonisikia kwa habari ya Kristo, imani yako inatengenezeka. Ila haina maana kwamba hukuwahi kuwa na imani. Imani ipo. Na mbele hapo nitakuja kuzungumza vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa belief, kuna kitu kinaitwa faith.
Wow.
Kwenye lugha vinaonekana kana kwamba ni vitu sawa, lakini kuna utofauti.
Viko sawa. Yes, they are different. Yes.
Wanafunzi wa Yesu kwenye Mathayo sura ya 17 walishindwa kutoa pepo. Yesu akawaambia namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Because of your unbelief. Yes. Yes, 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 yes.
Akusema because of the lack of faith, alisema because of your unbelief.
Unbelief. Yes.
They had faith, but they never believed.
Yeah.
Now, huko mbele tutakuja kuona, mbele tu kidogo tutakuja kuona.
Ah, yes, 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 yes.
Mungu anisaidie sana. Oh, I see I'm burning right now. Yeah, so unakuja kuona kwamba imani inajengwa na taarifa. Kwa hiyo taarifa unazozipokea kila siku ndo zinajenga imani yako, zinakuestablish wewe kuielekea imani ambayo umeipokea.
Imani, yes. Yes, yes, yes.
Imani haina kawaida ya kuongezeka wala kupungua, it is constant, kwa sababu imani ni Kristo mwenyewe. Kwa kama imani ni constant, ni wewe unayenisikiliza ndo unayekuwa kuielekea imani.
Okay.
Kwa hiyo kulingana na taarifa ambazo unazipokea kanisani kwako ndizo zinazokuongeza kuielekea imani.
Okay.
Kwa kadiri unavyozidi kusikia kwa usahihi ndivyo unavyozidi kuongezeka katika imani hiyo.
Wow.
Na chochote utakachokiamuru kitatokea. Kwa nini? Kwa sababu you have the right information concerning the faith you have received.
This is powerful.
Very powerful.
This is powerful.
Very powerful.
Wow.
There is nothing. There is nothing. Hakuna kitu ambacho kinathibitika katika Ukristo pasipo imani. Hakuna kitu chochote. Sasa nirudi pale niposema kwamba Mathayo sura ya 17. Unakuja kuona wanafunzi wa Yesu wametumwa na Yesu kwenda kufanya kazi, na walipoenda kwenda kuifanya ile kazi, kuna pepo lilikuwa kuna mtu alikuwa anawasumbua, alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Walipomuombea ile pepo likaonekana limewazidi nguvu, likaonekana limewazidi nguvu. Wakarudi kwa Yesu wakaenda kumweleza kwamba tumeshindwa. Yesu akawaambia kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Akasema hii namna. Sasa watu wengi tumekuwa tukishindwa kuelewa kile kitabu cha Mathayo 17 anavyosema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Tunadhani namna ya kutoa mapepo ndo haiwezekani.
Kwamba that is an issue now.
It is an issue.
Yeah, that's another class. Yes.
That's another class. It is an issue. But
And actually we have been battling with that kwa muda mrefu na misinterpretations za maandiko, including hilo kusimama na kusema kwamba tunafunga na kuomba kwa sababu ya hii.
yeah. Okay. Yeah.
No, thank you.
Woo, yeah.
No, thank you. Let's go deeper. Na kwa recap tu ya haraka, as Yesu alipokuwa anatoka kuomba na wale wanafunzi pendwa, anarudi huku anakutana na hiyo case, mama anakuja kumripotia, nimewaletea mwanangu amepagawa na pepo, amekuwa akijirusha huku na huku na huku, nimewaletea wanafunzi wako wasiweze, shida iko wapi hapa?
Yeah. Yeah. Ehe. Amepagawa na pepo. Na huku. Wameshindwa. Wameshindwa. Ehe.
Na actually alishangaa, hivi ninyi nitavumilia nanyi mpaka lini?
Akawaambia, akashangaa sana. Nimekaa.
Let's go deeper, let's go deeper.
So, okay, let me speak a little bit about that. Ukisoma hicho kitabu kwenye Biblia inasema maneno haya. Anasema Yesu akawaambia kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Kwa sababu ya kutokuamini kwenu, amini nawaambia, amini nawaambia, kama imani yenu ingalikuwa, akaleta kipimo cha imani kwamba mngekuwa tu na imani ndogo kwa mfano wa chembe ya haradali, mngeweza kuamuru mlima huu ung'oke na ukajitose baharini.
God, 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 God.
Kipindi fulani hivi nilikuwa ninaamini ili kuweza kuyatoa mapepo ni lazima niende kufunga.
And actually hiyo ndio kuna mentality ya mtu mmoja anatusikiliza ambaye ni iko the same as mine.
Yeah. Yeah. Nilikuwa ninaamini hivyo kwamba ni lazima ili niweze kulitoa hili pepo, ili niweze kupona ugonjwa huu, ili niweze kupona kichwa ninaumwa, ili niweze kufaulu mitihani yangu, ni lazima niweze kufunga.
Lazima nifunge na kuomba. Yeah. Funge.
It is not bad to fast. Sio mbaya kabisa kufast.
But yes.
Ni vizuri kabisa, lakini there is a way how you can approach fasting. Now, Yesu anawaambia namna hii, namna ipi? Hii ya kutokuamini kwenu.
Yes.
Sio namna hii ya kushindwa kutoa pepo. Namna hii ya kutokuamini kwenu, namna hiyo ya kutokumwamini kwako Yesu haiwezekani kutoka isipokuwa umefunga na umeomba.
God, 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 God.
Kwa hiyo ili uweze kumwamini Yesu vizuri kwa imani ulionayo, kumbuka nilisema imani ni constant, iko ndani yako. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Petro anasema mimi niliye mfungwa, niliye mtumwa pamoja na Kristo, ninawaandikia haya kwa imani ile ile tuliyopewa.
Yeah.
Manake unayo imani sawa kama iliyokuwemo kwa Petro, una imani sawa kama iliyokuwemo kwa Kristo akiwa mwanadamu, una imani sawa kama aliyokuwa nayo Paulo.
God. God.
Lakini tatizo ni kutokuamini kama una imani.
God. Ah.
Umenielewa sasa hapo?
Yes.
Tatizo ni kutokuamini kama unayo imani. Kwa hiyo Yesu anawaambia namna hii ya kutokuamini kwenu, kama mnayo imani, haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Na kuomba. Yeah.
Kwa hiyo tatizo la kutokuponywa yule mtu aliyekuwa amesumbuliwa na yale mapepo halikuwa kushindwa kutoa yale mapepo.
Ah, God.
Tatizo lilikuwa ni kutokuamini kwao.
Shida ilikuwa kwenye imani. Yes. Aya, God.
Kama wana uwezo wa kuamuru mlima kutoka ukajitosa baharini.
God. Ah.
The problem is yeah,
Okay, unajua wanafunzi hawakumuelewa Yesu tangu mapema.
yes,
Wakati shida inaletwa, mstari wa 14 ukianza 17:14.
14, 14, yeah.
Na walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti akisema, Bwana unirehemu mwanangu, kwa kuwa Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, mara nyingi amekuwa akianguka motoni, mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Kumponya.
Sikia sasa, sikia sasa, shida inaanzia hapa. Yesu akasema, enyi kizazi kisicho hili neno kisichoamini, shida ilianzia hapa, hawakumuelewa.
Kizazi. Hapo.
Yesu akakemea lile pepo likatoka mara. Baadaye wanamfuata nyuma kwamba shida iko wapi? Kumbe jibu lilianzia 17, hawakuelewa.
Hakuwa, Kwa hiyo unakuja kuona sasa tungetumia lugha ya Kiingereza nafikiri ingekuwa nyepesi zaidi hapa.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu lugha ya Kiingereza iko very very open, inatumia maneno haya. Kuna wakati inatumia sawasawa na kuna wakati inatumia katika utofauti, right? Kuna wakati inaweka correlation kana kwamba yana usahihi au yana ufanano fulani. Kuna neno linaitwa faith, kuna neno linaitwa belief. Now, faith is the product of the word.
Yes.
Belief is the product of information or thought.
Okay, taratibu. Faith.
Is the product of the word.
Okay.
Belief is the product of the outcome of the word.
Of information.
Ndio maana nimesema information.
Yes.
Let me go very slowly here.
Okay.
Let me go very slowly here. Unamfahamu mwamini ambaye kipindi cha corona anaamini jina la Yesu ni jina lipitayo majina yote, lakini yeye ndo aliyemaliza barakoa kwenye pharmacy.
Yote, yeah.
Woo, God. God have mercy. Anaamini jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote including corona.
Anaamini, yes.
Lakini yeye ndiye aliyemaliza barakoa na amezijaza nyumbani kwake barakoa. Na yeye ndiye aliyemaliza machungwa na tangawizi kwenye masoko. Anaamini jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Ni huyo huyo mwamini anayeamini jina la Yesu linapita majina yote, ambaye akiumwa kichwa anakimbilia Panado.
Yeah.
Afu anasema Yesu, ninakuomba fanya kazi kushirikiana na Panado hizi niweze kupona. Tatizo la huyo mtu liko wapi? Anaamini kwamba jina la Yesu linapita majina yote, lakini bado ana tatizo la kuamini.
Belief.
Now, listen to me very careful. Huyo mtu amemaliza barakoa zote kwenye pharmacy kwa sababu ya taarifa alizokuwa anazisikia kuhusu corona.
Yeah.
Unanielewa? Kwa sababu ya taarifa alizokuwa anazisikia kuhusu corona. Kwa sababu ya taarifa alizozisikia kuhusu kansa. Kwa sababu ya taarifa alizozisikia kuhusu ukimwi. Kwa hiyo ndo maana huyu mtu amekufa na ukimwi. Kuna mwimbaji mmoja alishawahi kuimba nguvu ya kujua. Wakati mwingine unaweza ukalichukulia swala hili kawaida sana, nguvu ya kujua.
Ah, this is serious. This is serious.
Kwa kadiri unavyozidi kujua jambo ndivyo linavyokuwa na nguvu.
Yes.
Kwa kadiri unavyozidi kumjua Mungu ndivyo Mungu anavyokuwa na nguvu kwako. Now listen to me very careful here. Kwa kadiri unavyozidi kumjua shetani ndivyo shetani anakuwa na nguvu kwako.
Yeah.
Kwa sababu akilini mwako umemjaza shetani kuliko kumjaza Yesu. Ndio maana hata usiku ukilala tu ukisikia bundi analia unaanza kukemea na kunena kwa lugha. Ukisikia paka wanacheza batini unaanza kukemea na kunena kwa lugha. Kwa nini? Kwa sababu unamjua shetani kuliko unavyomjua muumbaji wa hizo paka.
Yeah.
Now, the problem here is not about faith. The problem here is about belief.
Believing, yes.
Now, hapa ndipo ambapo waamini wengi wamekamatwa. Hapa ndipo waamini wengi wamekokotwa. Hapa ndipo waamini wengi wamebaki kuwa mahali kwenye cycle, wamezunguka mahali pamoja. Huu mwaka 2022, be careful. Tune your ears. Tune your heart. Tengeneza macho ya moyo wako yatazame sawasawa na neno la Mungu linavyokuelekeza kwa usahihi.
Yes, yes.
Yaelekeze masikio yako kusikia sawasawa na Mungu anachotaka kukisikia.
God, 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 God.
Sio kila neno linalotoka kwenye kinywa cha the so-called man of God unatakiwa kulisikia. Na sio kila taarifa inayotoka kwenye runinga unatakiwa kuipeleka kwenye moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana kutoka kwenye moyo wako ndiko chemchem za uzima zinakuanzia.
Yes. Za uzima. Yes.
Aonavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo.
Nafsini mwake. Ndivyo.
Ukiona ukimwi unaua, ukimwi unaua kweli. Oh God. Naomba nimalizie hapa, niingie kwenye aspect nyingine. Nimalizie kitu ambacho nimesema. Kwa hiyo unakuja kumuona huyu mlokole ambaye amemaliza barakoa zote.
Okay.
Tatizo halipo kwenye kuamini. Tatizo lipo katika kutokuamini kwake. Kwa sababu belief inatengenezwa na milango ya fahamu.
Exactly. That's actually where I wanted us to go.
Belief inatengenezwa na milango ya fahamu.
Yes.
Ndio maana mwanzo nikasema is a product of the information. The information you grasp kwa kutumia macho, kile unachokitazama. Unanielewa sijui ninachokizungumza hapa?
Nakuelewa, nakuelewa vizuri sana.
Jesus Christ.
God.
Nataka nizungumze mfano mmoja ambao ni mfano sahihi kabisa upo. Tupo kwenye kizazi ambacho mambo yanayoendelea yanaonekana kana kwamba yana ukawaida kwa sababu tayari yameishatengeneza taarifa nyingi kwenye mioyo yetu.
Okay. Okay.
Kizazi ambacho kinaona swala la ndoa za jinsia moja ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya taarifa zilizoingia kwenye moyo. Waswahili husema mkunje samaki angali mbichi.
Ngali yeah.
Nafikiri hapo ujumbe umefika. Kulingana na taarifa ambazo umekuwa ukizisikia unaona ni kawaida.
It's okay.
Kwa hiyo zile taarifa unazozisikia ndizo zinazojenga kimo cha kuamini kwako, ndizo zinazojenga kimo cha imani yako.
Yes.
Kwa kadiri unavyomsikia Yesu kwa taarifa zilizo sahihi, ndivyo imani yako inavyozidi kuwa imara na wewe unavyozidi kukua kuielekea imani yako.
Yes, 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 yes.
Kwa hiyo ukija kukutana na taarifa za ukimwi haziwezi zikadepict imani uliokuwa kumwelekea Yesu.
Yes. Yes.
Kwa sababu taarifa za ukimwi zikija zinakuja kugonga mwamba kwamba mimi nina taarifa kubwa zaidi kuliko taarifa zako wewe.
Yes, exactly, exactly, exactly.
Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 unakuja kumuona Yesu amelisha mkutano kwa mikate mitano na samaki wawili. Alafu kuanzia ule mstari wa chini pale 16 hivi anawalazimisha wanafunzi wake kuvuka kwenda ng'ambo. Wanafunzi wake walilazimishwa, tafsiri yake ni kwamba waligoma, walikuwa hawataki.
Walikuwa hawataki.
Kwa nini walikuwa hawataki?
Huh?
Kwa nini walikuwa hawataki? Because of the information they have.
Right, yeah.
Now, listen to me very careful here. Hiki ni kitu ambacho hakijaandikwa kwenye Biblia with the naked eyes, but until you study the word, until you study, you pay attention to details, you unclose the scripture to understand the mind of the author, to the mind of Matthew, you will come to realize what I'm speaking right now.
Yes. Pay attention to details. God. Yes. Yes.
Waligoma kuvuka kwenda ng'ambo.
God.
Na wakati Yesu anawaambia vukeni, nendeni ng'ambo, alikuwa anamwambia Petro, kwa sababu by then Petro ndo alikuwa ni kiongozi wao. Vukeni, nendeni ng'ambo, wanagoma. Kwa nini wanagoma? Kwa sababu ya taarifa walizonazo akilini mwao concerning the water.
Yes.
Concerning the water, kwamba kama tukienda sisi wenyewe hatuwezi kujiokoa, tunahitaji twende na wewe master uweze ukatuokoe.
Yes.
Tayari wameishatengeneza tatizo. Ndio maana mwanzo nikakwambia huu mwaka 2023, be careful of how you think. Be careful of the words you speak. Be careful of what you see. Kuwa makini na kile unachokitazama, kuwa makini na kile unachokisema, kuwa makini na wazo unalolitengeneza, kwa sababu hilo litakuwa aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Kwa hiyo you have the power to create things na vikatokea.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wanagoma wanafunzi wa Yesu kwenda ng'ambo ni kwa sababu ya kile walichokiona.
Okay.
Yesu amepanda mlimani kwenda kuomba. Zamu ya 4 ya usiku wako kwenye bahari, katikati ya maji kuna gharika.
Okay.
Wanapiga kelele, wameisha sahau kama walikuwa na imani.
Yeah.
Wameisha sahau kama walikuwa na Yesu.
Yeah.
Wameisha sahau kama walikuwa wanaenenda na Yesu. Walikuwa na uwezo tu wa kusema kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu, gharika tulie, ingetulia. Lakini walisahau. Baadaye wanakuja kumuona mtu mfano wa mwanadamu, wakamuita mzimu, anatembea juu ya maji.
Yes.
Listen to me very careful.
Yes.
Walivyokuwa wanaendelea na gharika, walikuwa wanapiga kelele, lakini Biblia inasema maneno haya, walivyomuona Yesu anatembea juu ya maji, wakapiga yowe kwa woga, wakidai ya kwamba ni mzimu.
Yes. Oh God. Oh God.
Oh God.
Oh God. Oh God.
Listen to me very careful here.
Oh God. Oh God.
Listen to me very careful here. Waliamini ni mzimu peke yake ndio unaweza ukatembea juu ya maji.
God.
Hawakuamini kama Yesu anaweza akatembea juu ya maji.
God. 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 God.
Hawakuamini kama Yesu anaweza kutembea juu ya maji, kama ambavyo wewe huamini Yesu anaweza akaponya kansa. Unaamini kwenda kupigwa mionzi ndio unaweza ukaponywa kansa.
God. God. God.
Kama ambavyo huamini kama Yesu anaweza akaitoa kisukari yako.
God. God.
Wakaamini kwamba Yesu hawezi kutembea juu ya maji, ni mzimu. Na ndio maana lead very careful hapa. Angalia maneno haya. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 17, anasema 19, akawaagiza 14:19, Mathayo 14:19, akawaagiza makutano waketi majani, katika majani, akaitoa ile mikate.
God.
Sasa naomba nianzie mstari ule wa 22. Anasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Yes.
Aliwalazimisha, ametumia neno kulazimisha, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano.
Akiaga makutano, yes.
Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani, privacy, kwenda kuomba.
Faragani, yes, yes.
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Yes.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana. Tafsiri yake ni nini? Kuanzia wanaanza kuvuka maji wanataabika, kinataabika sana.
Wanataabika sana. Yeah.
Anasema na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Wambisho, yes.
Right. Boisterous wind. Anaendelea anasema hata wakati wa zamu ya nne, manake siku ya nne imefika. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya maji.
Ya usiku Yesu kwa juu ya bahari, yes.
Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya maji. Ametoka kule kuomba, ni siku ya nne, anatembea kwa miguu, anawaendea juu ya maji. Wakati wa jamaa hawa wanapiga yowe, wanataabika, upepo, hawajui wafanye nini. Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanafanya namna ya kujiokoa kama kawaida ya wavivu.
God.
Kumbuka Petro ni mvuvi pale. Kama kawaida ya wavuvi, Petro ni mvuvi.
Yavuvi, yes.
Kwa akawa anaendelea kufanya kawaida ya kujiokoa kivuvivuvi according to the information about being a fisherman.
Their information, yes.
Right?
God, God, God.
Angalia kinachotokea hapa. Wanafunzi walipomuona nani huyo? Wanamuona Yesu akienda juu ya maji, wakafadhaika wakisema ni kivuli.
Yes.
Biblia ya Kiingereza inasema ghost.
Okay.
Wakafadhaika wakisema ni kivuli, maana yake wakasema huu ni mzimu. Anasema wakapiga yowe kwa hofu. Remember, faith and fear are both faith.
Okay.
But fear is faith in opposite.
Okay.
And faith is faith. Narudia tena, hofu ni imani pia.
Okay.
Kwa sababu ukiwa na hofu ya kuumwa utaumwa. Ukiwa na imani ya kutokuumwa unapona. I have a lot of examples here. I have a lot of examples here kwenye hili jambo.
God.
Ninalo mifano mingi sana kwenye hili jambo. Faith.
Yes.
Kuna mtu mmoja kipindi fulani hivi, nimalizie huu mstari. Mtu mmoja kipindi fulani hivi alishawahi kuniambia, "Pastor, naomba uniombee." Ile siku nilikuwa nimechoka sana, nimetoka kwenye mkesha nikiwa Mwanza. Nimetoka kwenye mkesha na hiyo message naikuta naiona ni usiku. Nikampigia simu nikamwambia, okay sawa, nikifika nyumbani nitakuombea. Akasema ninaumwa sana. Nilipofika nyumbani kiukweli sikuomba, nilikuwa nimechoka sana.
Okay.
Ila nilimwambia tu nitakuombea. Umenielewa? Amini nitakuombea.
Nitakuombea.
Nilipofika nyumbani nikalala. Yule mtu nimeamka asubuhi ananitumia message ndefu, anamtukuza Bwana wa mbingu na nchi. Anasema nimepona.
Asante kwa maombi yako.
Asante kwa maombi yako, na sikumvunja moyo kwamba sijakuombea. Nikasema lihimidiwe jina la Bwana Mungu wa majeshi, hakika imani yako imekuponya. Sikiliza, it is not about the prayer of your pastor. It is about the faith that you have in Christ Jesus.
God, God, God.
Sio kuhusu maombi ya Pastor Leonard, sio kuhusu maombi ya brother. No, it is about the faith.
I God.
Yesu safari yake yote anawaambia watu anaowaponya, imani yako. Alipoiona imani ya mama yule, akamuombea, akasema imani yako.
Imani yako.
Hakuna mahali Yesu alishawahi kusema mimi ndo nimekuombea, ila imani yako.
Imani yako.
Are you getting what I'm saying?
Yes.
Sa angalia hapa kinachotokea baada ya wanafunzi wa Yesu kuona Yesu anatembea juu ya maji, wakasema ni kivuli.
God.
Wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Kwa hiyo sababu ya kupiga yowe kwa hofu ni kwa sababu waliona mzimu, hawakumuona Yesu.
Okay.
Now twende taratibu hapa. Wanapiga yowe kwa hofu kwa sababu hawamuoni Yesu, wanaona mzimu.
Okay.
Wakiona mzimu, tafsiri yake nini? Unakuja kutuua kabisa. Umeona gharika haitoshi, umeamua uje sasa, tumekwisha.
Tumekwisha.
Sasa tumekwisha. Umeona hii gharika, umeisababisha hii gharika we mzimu. Umeona haitoshi, umeamua utokeze kabisa. Ndio maana Biblia inasema wakapiga yowe kwa hofu. Angalia mstari ule wa 27. Mara Yesu alinena. Biblia inasema mara. Unaelewa kwa nini Biblia inasema mara? Mara Yesu mwenyewe akawashangaa. Mara Yesu akasema, akawaambia, jipeni moyo, ni mimi. Yesu anawaambia, jamani, msihofu, sio mzimu, ni mimi.
Ni mimi, yeah.
Jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Kwa nini? Kwa sababu waliogopa, walifungua mlango wa hofu ili waweze kuteketea kabisa.
Yeah. Yeah.
Ndio maana mwanzo nikakwambia pia fear ni hofu in opposite.
Okay.
I mean, fear is faith in opposite.
Ni faith in opposite, yes.
Yes. Kwa sababu ukiona kifo utakufa, ukiona uzima utaishi. Right? Anasema msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Mpaka hapa Petro aamini.
Ikiwa ni wewe.
Bwana Yesu, mimi ninachojua we ni mzimu, lakini nithibitishie kama kweli wewe ni Yesu, nithibitishie.
Kama kweli wewe ni Yesu, yes.
Uthibitisho wake ni upi? Ni mimi nitembee juu ya maji.
Yes.
Okay. Yesu akamwambia, akasema njoo.
Njoo, yes.
Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. The Bible says alienda, he walked upon the water. Akaenda kwa miguu ili kumwendea Yesu. Maanake katika kwenda kwake kwa miguu, if I imagine, alikuwa ameamini tayari kwamba okay, this is my master. Kwa sababu nimetembea juu ya maji.
Yes.
Angekuwa ni mzimu ningezama. Now this is my master. Kwa neno lake.
Yes.
Remember, imani chanzo chake ni kusikia. Imani ya Petro imeimarishwa kwa sababu amesikia.
Yes.
Amesikia nini? Neno.
God.
Neno gani la Yesu limesema njoo? Petro anatembea juu ya maji kwa neno njoo. Ndo linamfanikisha kutembea juu ya maji. Pasipo lile neno njoo asingetembea juu ya maji, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo lile neno njoo likadepict, likaharibu ile unbelief aliyokuwa nayo kwa habari ya ule mzimu.
Yes. Yes.
Akatembea juu ya maji.
Oh.
Anatembea juu ya maji kumwendea Yesu.
Oh God.
Angalia kinachomharibu Petro. Mstari wa 30 anasema, lakini alipouona upepo akaogopa. Okay, Petro, umetembea juu ya maji.
God. God. God.
Ni kitu gani kinakusababisha tena uogope?
God. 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 God.
Umetembea juu ya maji, umeamini kwamba huyo ni mwalimu wako. Kitu gani kinakufanya tena uogope? Look at this. Anasema akapiga yowe. Angalia anapiga yowe, anasema nini? Hakusema wanafunzi wake, hakusema Yakobo, Yohana, njooni mniokoe. Alisema Yesu, Yesu, Bwana niokoe.
Yesu. God.
Unajua kwa nini alisema Bwana niokoe? Kwa sababu tayari alishaamini kwamba yule sio mzimu, ni Bwana wake. Kilichomzamisha Petro ni nini? Is it fear or the information Peter had concerning the wind?
Yes.
It was the information Peter had concerning the wind. Remember, Peter, yeah, faith bado alikuwa nayo.
So faith bado alikuwa nayo. Yes.
Kilichomzamisha Petro ni mvuvi.
Unbelieving, yeah.
Unbelief. Information aliyokuwa nayo Petro
This is serious.
concerning the water, concerning the wind on ocean, kuhusu upepo katika bahari, ndiyo iliyomzamisha.
God. God.
Nguvu ya kujua.
God.
Anavyouona ule upepo, haijalishi ametembea juu ya maji, anavyouona ule upepo anasema, huu upepo ukija kwa namna hii lazima mtu azame.
God.
Ndio maana akazama. Sikiliza, amezama. Unajua kwa nini amezama? Kwa sababu alikuwa amesimama juu ya maji.
Yes.
Alikuwa amesimama juu ya maji, ndio maana amezama. Manake alikuwa ametembea, maji kwake alikuwa ni surface.
God.
Yalikuwa hawezi kumpeleka chini kwa sababu ya wakati ule information iliyokuwa nayo ilikuwa ni njoo. Yesu amwambia njoo nifuate juu ya maji, akatembea.
In the process, yes.
Information in the process. Information nyingine, upepo ulivyokuja.
The reality, maji haya kweli hayajawahi kumbeba mtu. The experience I have, what I have heard, what I have seen. Hey God, oh God, oh God, oh God, oh God.
Yeah. Now you're getting me now. You're getting me. Kwamba hata shilingi ukiiweka inazama.
Inazama. How is this possible?
Na nilishawahi kuwepo nikiwa navua samaki, kuna upepo wa namna hii ulikuja, nilizama.
Nimeona mi mwenyewe.
So the guy went down.
Aya, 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 aya.
Sio kwamba hakuwa na imani. Na kinachothibitisha kwamba alikuwa na imani ni baadaye Petro anasema Bwana niokoe.
Yes.
Ndio kinathibitisha faith bado ipo, but the problem is unbelief.
Kwa sababu faith bado ipo, but unbelief, the information that aya, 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 aya.
The information that Peter had. Now, 2022 ni mwaka ambao when I was praying to God, Mungu akaniambia maneno haya, akaniambia, son, be careful of what you're hearing.
Okay.
Son, I want to safeguard my faith in you.
Yes. Yes.
Son, take yourself until you disappear in my word, until you become the word. Take yourself in the word.
God.
Disappear totally in the word. Disappear in it. Do not open your heart for any other information. Take me wholly as I am, because I am the word of life. In the beginning, there was a word, and the word was with God, and the Word was God.
And the word was
There was a separate entity, corporate entity, independent entity. And the Word became flesh and dwelt among men. Na akaitwa Emmanuel. But right now, oh, sikiliza, right now, he is no longer Emmanuel. Right now, he is God in us, not with us.
God in us, not with us.
Uh-uh.
This is powerful. This is super powerful.
He is no longer God with us. He is no longer God
God within, yes.
within us, and we are in him. So abide in me, and I and the Father will come to abide in you.
Yes, yes, yes.
Now, you have the kingdom profile here. You have the God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, both.
The Holy Spirit, complete package.
Pew.
God.
But the problem is our unbelief. We don't believe if Christ is in us. We don't believe if any man is in Christ is a new creation. We don't believe, even though we proclaim. Galatians chapter 2 verse 20 anasema I am in Christ. Paul alivyokuwa na anakiri, anasema mimi niko ndani ya Kristo, imani nilionayo. Let's read. I think that's a very powerful chapter.
God, God, God,
Verse, Galatians chapter 2. Galatians chapter 2. Ooh, Jesus.
God. Thank you, Master.
Angalia hapa. Wa pili, ile 20. Anasema maneno haya, nimesurubiwa pamoja na Kristo lakini nipo hai.
Oh, yeah, okay.
Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Bali Kristo yu hai ndani yangu.
Sio mimi niko hai, sio wewe uko hai, sio mimi niko hai, ni Kristo yuko hai ndani yangu.
Aya, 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 aya. God.
Unayeniona mimi ninayezungumza hapa sio mimi, ni Kristo yuko hai ndani yangu. Na ndio maana ninasema siwezi kutenda dhambi, ni kwa sababu Kristo aliye ndani yangu hawezi kutenda dhambi.
Faith and love is below that. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alini aya, God.
Yes. Oh, Jesus. Jesus. Oh God. Sikiliza imani anayoitaja hapo. Anasema na uhai nilio nao sasa ndani yangu sio wa kwangu, ila ni imani iliyo ndani ya mwana wa Mungu.
God. God.
Faith,
God.
imani. But the problem is we don't believe. You don't believe what I'm speaking. That's the problem.
God.
Huamini ninachokizungumza, hilo ndo tatizo. Tatizo sio imani ulionayo. Oh, tatizo huamini ninachokizungumza. Tatizo huamini kama unao imani. Tatizo huamini kama wewe ni mwana wa Mungu. Tatizo huamini kama wewe umeoshwa kwa damu ya thamani.
God, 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 God.
Tatizo huamini kama umesamehewa dhambi zako. Tatizo huamini kama umeokolewa. Tatizo huamini kama umekombolewa milele.
Yeah, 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 yeah.
Hilo ndo tatizo. You don't believe.
Oh. I.
Tatizo huamini kama Kristo pale msalabani alimaliza yote.
Ah.
Tatizo huamini kama Kristo msalabani alimaliza yote.
Ah.
Unataka kumweka Mungu katika wakati ujao, lakini Mungu anazungumzwa katika wakati uliopita.
Oh God, oh God, oh God.
The problem is, my brother, watu wengi wanadhani faith can move God. Now, listen to me very careful here. Faith does not move God. God already moved 20,000 years. Miaka 2000 iliyopita alikuwa moved na Kristo.
God.
Now, God is very, very constant right now. He doesn't move. He already moved. Oh, listen to me.
God.
He will never send Jesus on the cross to die for you again.
Again, yes. Never will it happen.
Ah, listen to me. Oh, God. He will never forgive your sin again. Because, Jesus anasema maneno haya kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 8.
God.
Anasema katika agano hili ambalo lilitabiriwa na Yeremia sura ya 31, anasema katika agano hili nitasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Tena.
The problem is you remind God of your sins.
You
Unachotakiwa kufanya it is to repent. To repent means to change the way of your thinking.
God, your mind. Hi.
Umekosea leo, kesho usikosee tena, endelea mbele.
Hi.
Mwambie Bwana, nisaidie kwa Roho wako Mtakatifu nisikosee tena.
God. God. God.
The problem is you want Jesus to die again on the cross.
Ah. Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God.
Come on. Kama Yesu angekuwa anakufa kwenye misalaba kila siku, watu wana dunia ina watu karibu milioni 7, bilioni 7.
Hey. Ah. Ah. Ah.
Angekuwa anakufa kila siku, angekuwa anakufa.
Yes, yes.
No. Faith.
My God.
Believe in Jesus, you will never sin. The problem is tumeokolewa kutoka kwenye umauti wa dhambi ya Adam, tukaingizwa katika karama ya Kristo. Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa mtu mmoja karama ya uzima imeingia ulimwenguni. Tumeingizwa katika karama hii. Watu bado tunaendelea kuenenda katika mwenendo wa uovu ni kwa sababu hatuamini katika karama ya uzima. Bado hatujayaachilia maisha yetu kama hivi Paulo anasema nimesulubishwa pamoja na Kristo. Bado tunataka kuwa in control kwenye miili yetu, tunataka kuwa in charge kwenye miili yetu.
Yeah.
That's a problem. To summarize what I'm speaking, I'm summarizing it kwenye neno hili kwamba you don't have faith problem, you have unbelief problem.
God. Unbelief. Yes.
Because of what you see, what you have heard. Umesikia kwa mtumishi huyu, umesikia kwa mtumishi huyu, mtumishi huyu kampinga mtumishi huyu, mtumishi yule kampinga mtumishi yule. Haujawahi kusikia kutoka ndani yako mwenyewe kwa Mungu wako.
Yes. Ah.
Hujawahi kusikia kutoka kwenye encounter ya kwako wewe na Mungu.
Ah.
Hujawahi kukaa katika careful study ukamsikiliza Baba kwa Roho Mtakatifu anasema nini, alafu ukapata neno litakalokuwezesha kuishi. This is my calling. This is my calling.
God.
This is my calling.
Hey.
Unanisikia mahali popote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania right now. Stand firm in the faith you have received. Stand firm in the faith that you have received. Sina wakati wa kutosha, ningekuwa na wakati wa kutosha I would speak about Hebrew chapter 11. Na ungeona insight ambayo Mungu ambayo angetupa. Unakuja kuona agano la zamani lote, agano la kale lote limetengenezwa katika imani. Yote unaona zile torati zote 613 zimefungwa katika imani.
God,
Ah, hey, my God.
God, God.
Unakuja kumwona baba wa imani anaitwa Abraham. Kutoka kwake yeye ndo unakuja kuona mataifa, anaitwa baba wa imani. Oh Jesus. Ah, sio baba wa maombi, ni baba wa imani. Baba wa imani.
God.
He walked with God not because he was prayerful person, because he believed
Very key. Oh God.
in God.
Thank you, Master.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ibrania sura ya 11:7, anasema maneno haya, anasema because God is, na kila amwendeae sharti aamini kwamba yeye yuko. Ukisoma Biblia ya Kigiriki hapo na anawapa thawabu, anasema ukisoma Biblia ya Kigiriki hapo anasema kila amwendeae Mungu aamini kwamba yuko kila mahali.
Awapa thawabu heki yamako shete. I. Yupo. Okay.
Tafsiri ya neno yuko manake I am.
Yes.
Naelewa maana ya I am?
Ha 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 ha.
Daudi anatuambia maneno haya, nikitaka kufanya kitanda changu kuwa kuzimu, wewe bado upo huko.
Upo.
You are, I am. I am means existence.
Musa anamuuliza Mungu, niwaambieje hao?
Oh.
Man, they have that experience of the God they knew.
Oh, yeah, now you're getting me.
Tell them that I am.
Oh, God. Yeah, anawambia do not tell them God sent me, because they have their God.
Ooh, Just tell them.
Wanao Mungu wao. Usiwaambie Mungu. Ukiwaambia Mungu na wao watasema tunaye Mungu wetu. Sasa waambie niko.
Man, we don't need experience.
Oh God.
We need a personal encounter with God himself.
Ooh, yeah. Yes, Lord. Glory be to God.
Hey, hey, on experience that they have.
Hallelujah. We need personal encounters. That's a problem.
God.
That's a problem.
Okay. Na leo bado watu wanasema Mungu tutembelee.
Eh. Ah, see that?
Mungu anayetembelea maana yake ni kwamba anakuja na kuondoka.
Eh. Ah, God.
So they remain with the experience.
Eh, he's not I am with experience.
Ndicho alichokuwa nakiondoa kwa nani, Yohana.
Oh.
Na walipopanda mlimani akasema sasa we have experienced you this way, tutengeneze vibanda.
Eh. Yeah. Oh God. Tutengeneze vibanda vitatu. Cha Musa.
Akasema I don't work that way. No, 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 thank you.
Yeah. Oh God, hallelujah.
Aga.
Anawambia sitaki kibanda cha Musa. Uh-uh. Kile cha mlima Sinai ambacho utukufu wake ulikuwa ni utukufu wa kupotea.
Shetereba.
Utukufu wake ulikuwa mtu akimwangalia uso wa Musa anakufa, mnyama akikatiza Sinai anakufa.
God. God. God.
Siutaki utukufu huo. Anasema basi tupe utukufu wa Elia. Anasema hapana, utukufu wa Elia aliua watu maakida, makundi kwa makundi, sitaki utukufu huo.
God, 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 God.
Anasema mimi Mungu ninawaambia msikilizeni huyu nani? Yesu ambaye ni mwana wa Mungu katika mlima.
God, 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 thank you, Lord.
Oh, hey, katika mlima ule utukufu wake Yesu ulikuwa sio utukufu wa kubatilika.
Thank you, Lord. Hey, God.
Utukufu wa Musa ulikuwa ni utukufu wa kupotea, lakini utukufu wa Yesu ulikuwa ni utukufu wa kubatilika. Ulikuwa ni utukufu ambao uko constant. Anamalizia kuomba maombi yale, anasema Baba, muda umefika, nitukuze mimi mwana, nirudishie utukufu ule ambao nilikuwa nao pamoja nikiwa nawe.
Ma. Yeah. Yes. Oh, God.
Oh God. Anasema maneno haya kwenye ule mstari wa 3, anasema wakujue wewe Mungu wa kweli, not about you.
Thank you, Master.
A lot of you guys, you know about God, you don't know God.
Hey, God.
Kuna utofauti kati ya kujua kumuhusu Mungu na kujua Mungu.
Mungu.
Wengi tunajua kuhusu Mungu, hatumjui.
Mungu. But personal encounter.
Personal encounter.
We don't need experience.
Listen, we don't need experience. God does not seek experience. He seeks personal Encounter.
Personal
Na hicho ndicho ambacho Yesu alikuja kutafuta.
God.
Anasema nilikuja kutafuta kilichopotea.
God. Na hiyo ai,
People don't understand. Wanadhani alikuja kutafuta kilichopotea katika dhambi.
ai, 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 ai.
No! Alikuja kutafuta hiyo encounter. God is spirit. Kila amwabudue humwabudu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Kimerudi sasa.
God.
Ndio maana lile pazia likapasuka.
No more boundary.
No more boundary.
You have the right.
Huhitaji sadaka uje kuongea na baba yako.
My God.
Baba gani anahitaji sadaka kuongea na mtoto wake? Listen, sadaka inayozungumzia ile sadaka ya upatanisho ambayo wengi mmekuwa mkiisikia. Na uhakika mmevuka miaka kwa sababu ya sadaka za patanisho. Mmepatanishwa na Mungu kutoka mwaka 2022 na mwaka 2023. Right?
God, God, God.
Kilichopotea, encounter. Personal encounter.
And hiki kimekuwa kikizungumzwa tangu mapema na ay, God.
Relationship. Oh.
Watu wanazoea kumtafuta Kristo kupitia kuhani, kitu ambacho alikibomoa the very first day anaenda.
Oho. Mwa Yesu mwenyewe. Alafu na hilo ndo tukio la kwanza kutokea. Yesu anakufa la kwanza.
Yes, I have no more boundary. You don't need a post man.
You don't need a post. Listen, niliwaambia watu wakacheka sana.
Ay, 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 ay.
Unaweza ukawa hata uko msalani. You're praying, you're speaking to oh Katamando Brahadias.
Every time, my brother. Yes, yeah.
Hey, God. Listen, it is not about religion.
God.
Religion ilitengenezwa kukutenga wewe na Mungu.
God have mercy. God have mercy.
Many of us, we don't understand this. Religion and relationship. God is not in your religion.
Very important. That is a very important. Mungu anakujua kwa jina lako, sio kwa dini yako.
Oh, sio kwa dini yako, kwa jina lako. God sent Jesus.
This needs to be known to everybody.
Yeah, it has to be a huge problem.
Kuna shida, tunamhubiri Kristo hapo unasema that is not my religion.
No, yeah.
We are not preaching the religion here.
Yeah.
Hey, God knows you.
Personal encounter. Listen, angalia ili andiko ambacho tunakizungumzia hapa, my brother.
Yeah, God.
Look at this. Hebrew. Wow, I love this. Hebrew chapter 8. Hebrew chapter 8. Oh, Kahania, monster Brahadias. Lebrahadias, the healer, the healer, my God.
Ah, God.
Angalia, anasema kuanzia mstari wa 10, wa 8, sura ya 8, sura ya 8 mstari ule wa 10.
Okay.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israel baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Ay. Baada ya siku hii, yes. Nitawapa God. God. Oh, God.
Sasa Hebrews and Israel wote wamekuwa confined in spirit as Israel, kwa sababu hakuna utofauti kati ya Myahudi na Myunani, hakuna utofauti kati ya mataifa na Muisrael. Right now we are all one in Christ. All right? Mstari wa 11 anasema nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
God.
This is personal encounter. Oh God.
Tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
Tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
Maana yake the level Mungu anaamua kujifunua kwa mkubwa inaweza ikawa the same level ambayo anaweza akajifunua kwa mdogo.
Yes. Now you're getting me. The same level.
I'm speaking to somebody right now ambaye haamini katika personal encounter, anaamini katika experience.
Yeah. Oh, Jesus. God, hallelujah.
Hawa vijana atazungumza nini mbele yangu?
Oho.
Wameokoka juzi hawa, wataleta nini kanisani?
Wamekuwa jinsi hawa. Ona wamevaa majinsi, eh?
God, tangu kwa Ayubu kule, Elihu aliwaclash kina Elifazi Mtemani na kina nani, mpaka wote wakakaa kimya.
See? Hey. Hey. Oh. Ehe. Kimya, mtasema nini?
Mungu akaanza kuzungumza kuleta everything, anatengeneza conviction on Elihu ambaye ndio alikuwa mdogo kuliko wale wakubwa.
Conviction. Dogo kuliko wote.
Kuna shida inasumbua kanisa leo.
Shida kubwa. And right now, trust me, trust me, right now in this era, the only weapon the devil is using is religion.
Kuna shida inasumbua kanisa leo. Yeah.
Oh God. The devil is powerless. I remember one of the very good speaker ambaye alishawahi kuwa Reverend Myles Munroe alishawahi kuzungumza kitu kimoja.
Myles Munroe, actually my favorite.
Nina nukuu, alisema the devil is powerless, but the devil becomes so powerful because of lack of knowledge, because of ignorance.
Yes, yes.
The devil is not powerful, my dear.
The devil is powerless, but he becomes so powerful because you don't understand who you truly are in Christ Jesus.
God, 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 God. This is serious.
Na hapo ndipo ambapo shetani amekubeba, na hapo ndipo shetani anakuibia, kwa sababu hujui wewe ni nani ndani ya Kristo. Mtoto mdogo akiwa ndani ya tumbo la mamaye halipi kodi. Oh, hey, tahada baradobra hadias kitaya.
Hey, God, God.
Listen, hamwambii mama, anagonga, mama anahitaji chakula. Hafanyi hivyo. Hafanyi hivyo.
God, God.
Everything is supplied.
Yeah.
Mtoto mdogo akiwa ndani ya tumbo la mama yake anakaa hivi, yuko ana rest. Chakula kipo.
Everything is there.
Yesu anawaambia kama waovu wanaweza kufanya hivi kwa wana wao, je,
Si zaidi sana kwa Mungu.
si zaidi Baba yenu wa mbinguni
God. Ay.
kwenu ninyi watoto wake?
Thank you, Master. Thank you, Master. Thank you, Master.
Ukiwa ndani ya ndege, ukiwa ndani ya ndege una rest, lakini hujui ndege inapata shida gani kupita upepo, kukata ule yale mawimbi na waves za angani.
Thank you, Master. Yeah.
Uko zaidi ya umbali mkubwa sana, usawa bahari, lakini you don't understand how shake.
Yes. You're just there relaxing.
Uko ndani tu umerelax, wewe hauruki, lakini unarushwa na ndege.
Yeah.
The problem is walokole mnataka mruke. The problem is walokole mnataka muwe ndege, hamtaki kurelaxi,
Ah, God.
hamtaki kukaa ndani ya ndege, mnataka ninyi ndio muwe ndege mruke.
God.
Sikiliza, ukiruka wewe hauwezi ukafika popote.
Yes, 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 yes.
Huwezi ukafika popote. Upepo unaokutana nao huo huwezi ukaukata wewe. Acha Yesu aruke na wewe, uko ndani ya Yesu, mwache Yesu awe ndege yako.
That is faith.
The problem is unataka wewe tu ndo uruke.
That is belief. That is God's.
Huamini kama Yesu amekubeba, huamini kama uko ndani ya Yesu, huamini kama unaweza ukapenya kwa sababu uko ndani ya Yesu.
Mwamba.
Unataka wewe ndo umthibitishie kwamba Bwana mimi ninaweza, Bwana mimi ninaweza.
Oh God, oh God, oh God.
No! Trust, obey and receive.
Yes, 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 yes.
Amini, tii, pokea. Only three principles in this year.
Thank you, Master.
Amini, tii, pokea. Amini, tii, pokea.
T, care.
Rest in Christ.
God, thank you.
Pumzika ndani ya Kristo.
God, thank you. Thank you.
Pumzika ndani ya Kristo. Si amesema atalitimiza. Oh, huyu tunayemzungumza sio mwanadamu.
God, God.
The problem is watu tumemchukua Mungu tumemweka katika level za kibinadamu, alafu tunataka operate kulingana na sisi tunavyodhani. Faith is simply our positive response to what God has already done by grace.
Yes, yes, yes.
Narudia tena. Faith is simply what the response of what God has already done by grace. Imani ni mwitikio wa kile ambacho tayari Mungu ameshakifanya kwa neema. Faith is not something to do that you will amount God to move.
That's very important. That's very important.
Mungu hakuponyi kwa sababu eti umeomba. No, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na unayo haki hiyo, umeamini, umeponywa. Sio atakuponya, umeponywa. He will never heal you twice. He has already healed you. But the problem is you cannot manifest your healing. Unbelief.
It's not a future. It's a present perfect tense.
It's a present perfect tense.
God.
How do you receive? I think next time tutakuja kuzungumza haya mambo.
God.
How do we receive our healing? Najua wengi watakuwa na maswali hapa. Now saizi watu wameshafunguliwa akili zao, wanaelewa. How do we receive? How do we receive? Okay, sawa, ninamwamini Yesu ameshafanya, lakini how do I receive? How do I receive? Ndo nakuja kuona sasa you pray. Marko sura ya 11 10 23. Alikuwa anazungumza kwa habari ya ule mti mforosai, right? Nikisoma Biblia ya Kiingereza nasema, for verily I say unto you that whatsoever you shall say unto this mountain, be thou removed and thou cast in the sea, and shalt not doubt in your heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass. He shall have whatsoever he saith. Therefore, Mstari wa mwisho 24. Therefore I say unto you, what things soever you desire, chochote mnachokiamini, chochote mnachotamani moyoni mwenu, when you pray, believe you have received.
Believe that you have already received.
When you pray, oh kahani amatora higas, when you pray, don't anticipate but receive.
Aminini. Yeah. God, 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 God. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
After, what matters is your mindset after praying.
Yeah. Oh yeah, hapo ndo tatizo.
Hey, so you do pray for healing and you believe that God will.
Will.
That is a totally different mindset.
Totally different mindset.
God has or so now the issue to see that if you are believing in present perfect tense is how you work on that particular.
Listen, my brother, hapo hapo umezungumza kitu kizuri.
Yay. Ah, yeah, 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 yeah.
Mtu anaangalia kidonda, anaona kidonda ni kibichi, bado kipo.
Bado kipo. What do you do?
What do you do? Anaangalia, anaona wallet bado haina hela.
Does it
No, listen.
be transformed by the renewal of your mind?
Oh, yeah. Be transformed. Oh God, hallelujah, my Father. Yes. Ndio maana Yesu kitu alichokifanya kwa wanafunzi wake, aliwapa akili yake.
Yes.
Paulo anatuambia kwenye kitabu cha Wakorinto ile sura ya 6, anasema ye have the mind of Christ.
Yes.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 anasema chukueni akili hii ya Kristo.
God.
The problem is you see as, yani unaona kwa sababu ni mwanadamu.
God.
You don't use the mentality of Christ. That's why I love this next level mentality. This is next level mentality. If you are in the old level, you will never understand what you're speaking of.
Yes, yes. Ordinary mind can't understand.
Trust me. Be ye transformed by the renewing of your mind is not something that comes in the blinking of an eye.
The renewal of your mind. Yeah, no.
Like umefumba macho na umefumbua.
No, no.
No, it's not like something like that.
God.
Progressively. That's why I want to call you right now.
It's a process, yes.
Subscribe this channel whenever kuna kitu kimetumwa. Get it on.
Unajua kuna nyakati nakaa nasema kuna session tunafanya. I wish everyone could hear this.
Oh, Jesus.
Na sio tu kusikiliza dakika mbili, mtu asikilize mpaka mwisho, apate kile Mungu amekusudia kwenye hiki.
No. Asikie God. Jesus.
You will never be disappointed.
Hallelujah. Never be disappointed.
Never be.
You'll never be disappointed. The problem is tunadhani kuna kitu cha msingi sana hapa.
God, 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 God.
Unajua wengi tunataka tuone ndipo tuamini. Sasa unajua hili pia ni somo lingine.
Yeah. Kuamini sio kuona.
Wengi, yeah. Wengi tunataka tuone ndo tuamini. Now that's a problem. No, you need to believe.
Faith is a vice versa.
It's vice versa. You believe first, then you see.
You ili uone. Yeah.
Paulo anasema maneno haya. Anasema kwa sababu hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. There is an eye of faith. There is an eye of faith.
This is serious, man.
There is an eye of faith.
This is serious, man of God. This is very serious.
Yeah. And once you activate the eye of faith, Waefeso anaambiwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Yatiwe nuru.
Once you activate that eye of faith, everything happens abruptly.
Changes actually.
Everything, you can even make something to happen. Just by looking at it, you're making that thing to happen.
God, God.
Kwa kufikiri tu, fikra ya imani, unakifanya kitu kiwe, unakifanya kitu kionekane, unakiumba kitu kiweze kuwa dhahiri. Oh God.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Jesus.
Thank you. Our time has really gone.
Woo. Yeah.
Sasa sijajua kama utakuwa na maneno machache ya kuconclude within a minute.
Oh. Hallelujah. I just have very, very few words here. I am a bond servant of Christ. I am nobody but Christ's servant. Karibu sana kama utahitaji kupata mafundisho ambayo Mungu ananipa neema kuweza kuyafundisha mahali popote.
Yes.
Unaweza ukanitafuta kwa namba zangu, zitapita hapo chini, zinapita hapo chini. Unaweza tukawasiliana. I'm very, very accessible.
Yes.
I'm very, very accessible when it comes to ministry.
Yes. Yes.
Yeah, very, very accessible. Tunaweza tukaonana ofisini muda wowote ule ambao mimi nitakuwepo ofisini. Lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya Telegram inaitwa Cross Life Mission Network.
Yeah, I'm there by the cross life. Yes, I'm there.
Cross Life na yes, na kuna kitu kikubwa sana ambacho very, very soon, very soon Tayari vimeshaanza kutumwa, lakini pia kuna series moja inaenda kutembea.
I'm there. Very powerful. Very powerful. Yes. Here it is.
Yes.
Very important, yeah.
Wow. Yeah. Kuna series moja inaenda kutembea hapo. Listen, God has sent me. God has sent me. Mungu amenituma kuweza kuyathibitisha yale ambayo yalisemwa na manabii. Yale ambayo yalisemwa na manabii yakatiliwa maanani na mitume. Kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 13. Anasema mpaka pale tutakapofikia umoja wa imani.
Yeah.
Huo ndio wito wangu, mpaka pale tutakapofikia umoja wa imani, kumwelewa Mungu kwa imani moja, kwa ubatizo mmoja, kwa Bwana mmoja.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Kufikia kimo cha kuwa watu wakamilifu, kufikia kimo cha kuwa watu wenye maarifa ya Mungu katika Kristo. Ninavyozungumza hivi, ninazungumza mpaka pale utakapokuwa transformed, yani mpaka wewe utakapopotea kabisa.
Yeah. Yeah.
Yule ambaye anashindwa kuamini apotee mpaka afikie pale. You are welcome.
God.
Welcome, welcome. Our mission is to win souls for Christ and to transform the souls won into the minister of Christ Jesus.
Yes. Abba Father.
I am your brother, Pastor Leonard Kyamba.
Thank you, Lord.
I'm so blessed.
Brother, may God bless you so much.
Yeah, amen.
Hebu tuombe na huyu mtu anayetusikiliza muda huu.
Amen. Yes, Lord.
Just pray, pray for him.
Oh, Jesus, my Father, thank you, Lord, for your powerful ministration.
Abba Father, say thank you for your love and kindness. You're such a great God.
Father, I bless this womb.
We glorify your holy name, O Lord.
Ninalibariki tumbo hili ambalo kwa muda mrefu limekuwa likitarajia kupata jambo.
Repe Shaka Yamaya. Thank you, Lord God. Yes, in the name of Jesus Christ.
Father, in the name of Jesus, right now,
Yes, in the name of Jesus Christ.
I manifest the baby that you've been longing for.
Yes, Lord. In the name of Jesus Christ.
She's in there. But the problem is you don't believe.
Yes. Yes, yes, yes.
I unplug the box that the devil has created.
In the name of Jesus Christ.
And right now, in the name of Jesus, I manifest the power of God that has been installed in you.
In the name of Jesus Christ. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Master.
Ninadhihirisha nguvu ya Mungu iliyofichwa ndani yako kwa sababu ya ujinga na kutokulielewa neno la Mungu.
Yes, King of Glory. Yes, King of Glory. Yes, King of Glory.
Right now, I unblind you to understand scriptures.
Yes, King of Glory. In the name of Jesus Christ.
Ninafumbua macho yako kuweza kuyaelewa maandiko.
Yes. Yes.
Usielewe maandiko katika veil, usielewe maandiko katika utandu, usielewe maandiko katika pazia.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Right now in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ.
Wewe uliyekaa kitandani kwa muda mrefu, I command you right now to stand up in Jesus' mighty name.
Father, Jesus' name. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo.
I command your toes to start moving.
In the name of Jesus Christ.
Anyone who has paralysis, yeyote aliye paralyzed kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima ndani yake kuanzia sasa.
If it is brain tumor, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
If it is leukemia, in the name of Jesus.
Complete healing in Jesus Christ.
If it is cancer right now, I command you to disappear.
In Jesus' name.
I know you're a spirit, you can hear me.
Yes, Lord.
And my Father has got no boundary with these words.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In Jesus'
I command the name of Jesus to come and manifest his healing, to come and manifest his life.
name of Jesus Christ.
And I command air that you're breathing to be the witness of your healing.
Yes.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Pastor, thank you so much.
Oh, yeah.
Thank you so much.
Hallelujah.
Thank you so much.
Yes.
Umeendelea kuwa ni wa baraka sana kwenye maisha yetu, umeendelea kuwa wa baraka sana kwenye YouTube channel yetu. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel. Uwe wa kwanza kabisa kupata mafundisho ambayo tunaya drop. Mwaka huu 2023 hautabaki kama ulivyokuwa. Mungu anakwenda kukunyanyua na kukupeleka kwenye level zingine ukisikia na kufanyia kazi maneno yake. Mungu amekubariki sana na umebarikiwa zaidi. Kama anavyosema siku zote, mafanikio huwa ni sehemu ya maisha yetu. Ufanisi ndio pumzi yetu.
Hallelujah.
Excellence is our portion.
Hallelujah. Glory be to God.
May God bless you so much.
Yes, Lord.
Till next time, brother, karibu.
Yeah. Hello.
Next time tutajifunza, kuna vitu vinakuja hapa vizuri sana.
Thank you so much. Bless you, sir. Oh, yeah. Yeah. Thank you so much.
God bless you so much.
Bless you.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.